Tena ujibu mahitaji yangu, maana ulisema kila atakayekuita Baba utashuka na kujibu mahitaji yake. Maana ulisema kila atakayekuita Baba utashuka na kujibu mahitaji yake.
Eliya mtumishi wa Mungu katikati ya manabii wa Baali. Eliya mtumishi wa Mungu katikati ya manabii wa Baali alimwita Mungu, Mungu shuka. Alimwita Mungu, Mungu shuka. Mungu kwa kuonesha utukufu wake mbele ya manabii wa Baali, ili manabii wa Baali wamwamini Mungu wa Eliya. Mungu we kashusha moto. Mungu we kashusha moto.
Mungu Baba, Mungu Baba, shuka tena ujibu mahitaji yangu, maana ulisema kila atakayekuita Baba utashuka na kujibu mahitaji yake. Maana ulisema kila atakayekuita Baba utashuka na kujibu mahitaji yake.
Na wewe ndugu yangu umesumbuka, hata mahitaji yako imekawia. Mwite Mungu atatenda, mwite Mungu atashuka. Hebu jifunze kwa Ayubu alipojaribiwa, hakumwacha Mungu wakati wa jaribu lake. Uwe mwaminifu wakati unajaribiwa, uwe mwaminifu hata hujapata kazi, uwe mwaminifu hata hujapata mchumba, uwe mwaminifu mpaka kufa.
Mungu Baba, Mungu Baba, shuka tena ujibu mahitaji yangu, maana ulisema kila atakayekuita Baba utashuka na kujibu mahitaji yake. Maana ulisema kila atakayekuita Baba utashuka na kujibu mahitaji yake.
Kwa maana nakumbuka kwenye bahari ya Shamu, wana wa Israeli walipokulilia Baba, uliposema neno moja kwao, walivuka ng'ambo, Farao na jeshi lake wote wakaangamia. Na sisi tunakuita leo ili useme neno moja, naye adui yetu mtesi ataangamia.
Mungu Baba, Mungu Baba, shuka tena ujibu mahitaji yangu, maana ulisema kila atakayekuita Baba utashuka na kujibu mahitaji yake. Maana ulisema kila atakayekuita Baba utashuka na kujibu mahitaji yake. Maana ulisema kila atakayekuita Baba utashuka na kujibu mahitaji yake. Maana ulisema kila atakayekuita Baba